Wakulima wa chama cha AMCOS mkoa wa Kilimanjaro wamekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 257 kutoka shirika la bima la taifa NIC, ikiwa ni malipo ya fidia ya hasara ambao wameipata katika shughuli zao za kilimo cha ngano kutokana na ukame ambao ulikumba maeneo yao kwa mwaka 2021 2022. Akikabidhi hundi hiyo mkoani Arusha kwa baadhi ya wakulima wa chama hicho, mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima la taifa Dr. Elirehema Doriye anasema wakulima hao waliwekeza shilingi milioni 500 na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi wakulima hao walipata hasara ya shilingi milioni 250.
Tumekutana nao ili kuwakabidhi hundi ya shilingi milioni 257 kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo. Kwa hiyo kiasi hicho cha milioni 257 kwanza kinafidia kiwango walichokipoteza kutokana na mavuno yaliyotokana na ukame mkali.
Dr. Doriye ameeleza kwamba sekta ya kilimo huathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, hali inayosababishwa na ukame na mvua zisizo za wastani, na hivyo kipindi cha mwaka 2021 2022 wakulima hao walipata hasara, na kwa kuliona hilo, serikali kupitia bima ya taifa imeona ni vyema kutoa fidia kwa lengo la kuhakikisha kilimo kinakuwa mkombozi kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wakulima na kunufaika na shughuli zao za kilimo.
Kwa AMCOS ambayo bado ni ndogo naendelea kukua, ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo bima imeweza sasa kuwanyanyua na kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya shughuli zao na wanaweza kuongeza tija zaidi.
Kwa upande wake, meneja wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kanda ya kaskazini, Peter Mobe, amesema hatua ya kulipwa fidia kwa wakulima hao inatoa hamasa kwa wakulima kuto kukata tamaa ya kuwekeza kwenye kilimo.
Tunashukuru kwa hatua hii ambayo limeweza kuchukua kwa ajili ya kuwafidia wakulima wa Tanzania, na hii inaleta chachu pia kwa wakulima wengine ili waweze kujiunga na NIC wanapokuwa wanalima mazao yao sehemu mbalimbali.
Kwetu kukikopesha chama. Kwa hivyo kwa hili tukio la leo tunapeleka message kubwa sana kwenye jamii kwamba mkulima anaweza akalima akiwa comfortable, kwamba ana uhakika mazao yake yakitokea majanga ya kiasili basi atakuwa covered.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.